Wamarekani wamegawanyika katika hali ambayo haijapata kushuhudiwa kisiasa, sawa na jinsi baraza la Seneti lilivyogawika juu ya uteuzi wa Jaji Brett Kavanaugh kuchukua nafasi katika mahakama kuu ya nchi hii. Licha ya hali hiyo, Rais Donald Trump alipuuzia hapo jana uchunguzi wa maoni kwamba chama chake cha Republican kinakabiliwa na changamoto kubwa katika uchaguzi wa katikati ya mhula na kuambia wafuasi wake katika mkutano wa hadhara mjini Minnesota kwamba vita vya kumuidhinisha Kavanaugh kutawahamasisha wapiga kura wa chama chake.
Thank you. Dr. Ford's confidential letter made
But all you have to do is look at the polls over the last 3 or 4 days, and it shows that their rage-fueled resistance is starting to backfire at a level that nobody has ever seen before.
Kile unachobidi kuangalia ni uchunguzi wa maoni mnamo siku 3 hadi 4 zilizopita, na utaona unaonyesha hasira za kuzuia uteuzi zinaanza kuwaumiza kwa njia ambayo hakuna mtu amewahi kuishuhudia.
Na maoni haya Rais Trump yanaungwa mkono na wa Republican katika baraza la Seneti, kwani mwenyekiti wa baraza hilo Mitch McConnell ametangaza kwamba kura za awali zitapigwa hii leo na kura ya mwisho itafanyika mwishoni mwa wiki. Mvutano huo umesababisha maandamano kupinga uteuzi wa Kavanaugh huko New York mbele ya jengo la Trump na bungeni mjini Washington. Na kadhia hii imepelekea watu wengi waliodhalilishwa kingono kuanza kujitokeza na kulaani jinsi wa Republican walivyoshughulikia uteuzi wa jaji
Thank you.
Dr.
huyo.
Ford's confidential letter.